Balaki mwana wa Sipori alikuwa ni mfalme wa Moabu, naye aliwatizama Wanaisraeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanani, akawaona kuwa wana nguvu kuliko yeye. Naye alipoona kuwa wana nguvu, akashikwa na hofu na mashaka na wasiwasi, akisema kwamba hawa wanaweza kunipiga mimi. Akatafuta namna na njia ya kuhakikisha kwamba anawazuia na kuwapinga wana wa Israeli. Naye akamwalika Balaamu mwana wa Beori ili kuhakikisha kwamba anawapinga na kuwalaani Israeli. Lakini Mungu alimuonya zaidi ya mara tatu kuhakikisha kwamba hawezi kuwanenea laana wana wa Israeli. Lakini Balaamu kwa ajili ya ujira wa udhalimu alihakikisha kwamba anaenenda ili kuelekea kuwalaani wana Israeli, lakini Mungu alimwambia wazi ya kwamba aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Hivi ndivyo tulivyo sisi ambaye tumempokea Bwana wetu Yesu Kristo, tuliyefanyika wana kwa njia ya msalaba wake. Hivyo sisi ni warithi pamoja na ahadi ile aliyoahidiwa baba yetu Ibrahim. Na ndugu zangu, acha niwaambie kwamba ukiwa katika huyu Bwana wetu Yesu Kristo unakuwa kama wana Israeli ambaye Mungu aliwalinda na ile laana ambayo Balaamu alikuwa akiinena kushirikiana na Balaki. Lakini Balaamu alikuja akampa mbinu Balaki ya kwamba hawa wapelekee chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, lakini pia wapelekee wanawake wa kazini wamkosee Mungu. Na kweli Mungu aliwapiga Israeli. Lakini acha nikwambie kwamba hivi wote wale waliokuwa wanawapinga Israeli ulifika mwisho wao na wakaangamia na kufa wote. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu 31 mstari wa 7 unakutana na habari zinazosema kwamba nao wakapigana na Midiani kama Bwana alivyomwagiza Musa. Nao wakamua kila mume. Nao wafalme wa Midiani wakamua pamoja na watu wengine waliouawa, Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao wafalme watano wa Midiani. Balaamu mwana wa Beori naye wakamua kwa upanga. Hapa ni Mungu alimwambia Musa, sasa kalipize kisasi kwa hao wa Midiani ambao walikuwa wakiwapinga Israeli. Na mmoja ya watu waliokufa katika wale waliouawa alikuwa ni Balaamu mwana wa Beori, ambaye yeye ndio aliyetumika kuwalaani Israeli hata wamkosee Mungu. Ndugu zangu, acha nikwambie kwamba hayo unayoyapitia yasikutie mashaka, hofu wala wasiwasi, kwa kuwa hao adui wanaokuzuia na kukupinga katika yale ambayo Mungu ameweka ndani yako, huko mwisho wao utakuwa ni mbaya kama vile alivyokuwa mwisho wa Balaamu mwana wa Beori. Maana Balaamu yeye hakulisikiliza shauri la Bwana kwa ajili ya ujira wa udhalimu, alihakikisha kwamba anawapinga wana Israeli kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho wake ulikuwa ni kifo kwa upanga wa wana Israeli. Nami nikwambie wazi ya kwamba kama umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni mlinzi wetu, yeye ni Mungu wetu, yeye ndiye anayetulinda na kutuzingira. Hayo yanayokujilia ni sehemu tu ya maisha ambayo yatakuja kupita, nawe hautayaona tena. Nami nikupe hakikisho kwamba yuko Mungu wa Israeli ambaye yeye alimtoa Yesu afe kwa ajili yetu, ambaye iko nguvu ya ajabu katika kufa na kufufuka kwake, kwa kuwa nguvu ya msalaba iliyokwisha kuyamaliza yote. Ikiwa ni shida, dhiki, tabu, mateso na magonjwa, hayo ni mambo madogo tu mbele zake, hautayaona tena. Maana mimi naamini jina lake ni jina lenye nguvu. Basi nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni msemaji wa Injili, jina langu ni Baraka Fidelis Martin, mzee wa Evidence. Na hii ni moja ya evidence iliyokuletea hakika ya kwamba neno la Mungu ni amin na kweli. Mpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili awe unayoyapitia usiyaone tena. Lakini kama umempokea, basi mshikilie na umkumbatie, maana yuko karibu kurudi. Maana alisema wazi ya kwamba itakuwa kama siku za kawaida, watu watakuwa wanauza na kununua, kula na kunywa, ndipo atakaporejea. Basi kaa naye uwe salama, hata atakapokuja akutwae uwe mmoja wa wale wateule waliochaguliwa kwenda mbinguni. Bwana, acha nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom.